The Lord. Bwana asifiwe. Hema la maombi ambie mwingine umekaribishwa na Angel Prophet Samuel the Second. Mwambie umekaribishwa na Angel Prophet Samuel the Second. Amen. Mwambie leo ni siku yako ya kubarikiwa. Mwambie wacha kuboeka, leo ni siku yako ya kubarikiwa. Amen. Kwa wale ambao wako nyumbani ambao wanatutazama kupitia mtandao wowote ambao utapatana na video hii, naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Mimi ni angel wa baraka ambao nimetumwa nikuja niwabariki watu wa Mungu, na leo ninataka kufunza kidogo, kwa sababu ninataka niongeleshe taifa mzima, yaani Kenya yote. Leo nataka niongee hadi na president, kwa sababu kidogo kumekuwa na mambo ambayo haijaenda vizuri na kila mtu amejionea mambo venye imekuwa Kenya. Na hema la maombi ama Angel Prophet, nitaomba msamaha kwa sababu kwa siku chache kabla mambo haya hayajatendeka, nikiwa katika shughuli ya kuwabariki watu, nimesahau kidogo kuombea taifa, kwa sababu ni desturi yangu siku zote kwa ibada zangu, mkikumbuka ibada za pale nyuma, kabla sijaanza kubariki watu, nilipenda sana niombee taifa, na maandiko imetuelekeza tuombee taifa. Na katika ile harakati ya kukaa hivyo, ni kama shetani amepata mwanya, lakini wakati shetani amepata mwanya ya kuingia mahali, unafaga ama tunafaga tujiulize, ameingia kwa njia gani? Na hapa leo ninataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa ahadi. Hebu ambia mwenzako ahadi. Wakati umeahidi mtu kitu ama Mungu kitu, ni vizuri kutimiza, kwa sababu usipotimiza kuna vita huwa zinafuata lile jambo ulilosema na ukakosa kutimiza. Na hiyo nitaenda ama nitakutajia tu hata bila kuingia katika maandiko, juu ninataka niongee kwa muda mfupi sana, kwa sababu ninaongelesha watu wengi Kenya mzima, hadi president wetu William Ruto ambaye ndio yuko sasa. Ninataka niwafunze jambo linahusu kuahidi. Ukitazama pale nyuma, tukisoma maandiko, unaposoma Biblia utagundua watu wengi wale wa pale nyuma walipoahidi Mungu kitu walijaribu sana, ama waliposema neno lolote la ahadi walijaribu sana watimize, kwa sababu walijua hatari ya kukosa kutimiza. Kuna jamaa mmoja katika maandiko haya anaitwa Jabezi. Alipoalikwa na watu wa kwao aende vita, kuna kitu aliambia Mungu, hawa watu wameona mimi tu ndio naweza wafanya washinde zile vita. Akaambia Mungu wangu wa mbinguni, nimekubali mwito huu wa kwenda katika vita, na kwa sababu vita hizi ninaamini kwamba sio mimi huwa ninashinda kwa nguvu zangu, ninataka nikuahidi jambo. Na Mungu akaweza kuahidi Jabezi, ama yule Jabezi akaweza kuahidi Mungu, akamwambia, nitakapoenda katika vita nirudi nikiwa salama, chenye kitanikuta tu ama chenye kitanilaki, hicho kitu nitakupea. Na kubali ama ukatae, alipoenda zile vita akarudi salama, kitu kilichomlaki kikawa ni kitu ambacho hata yeye hakutarajia ama hakudhania hiyo ndicho kingemlaki, kwa sababu kitu kilichomlaki ni msichana wake ama mtoto wake ambaye alikuwa anampenda sana, na kwa sababu alikuwa ameambia Mungu, kile kitakachonilaki hicho ndicho nitakachokupa, kubali ama ukatae.
Yule mtoto ambaye alikuwa anapendwa sana na yule shujaa akawa lazima angetolewa dhabihu. Kwa nini hakughairi kutoa ile dhabihu? Kwa sababu aliambia Mungu, ukinishindania vita ambavyo nitaenda, nitakutolea dhabihu ya kile kitu ambacho kitakachonilaki hicho ndicho nitakachokupea. Hebu imagine kama ni wewe, je, ungefanya nini wakati umeahidi Mungu kitu kikubwa, alafu Mungu akupea hicho kitu na wewe chenye ulimwambilia akikuje, wewe ungempa ama ungekatalia? Alichofanya ama alipofanya vile, ikawa amefanya kitu kizuri, kwa sababu Mungu alitaka kujua inaweza kuwaje nimekutuma wewe pamoja na wanajeshi wako vita, mkashinda vita ambavyo vilikuwa vikali, lakini kwamba mwana wako mmoja huwezi mpatiana, na ulikuwa umeniahidi kwamba nikikuahidi tu, nikikushindania tu utafanya ama utanipea kile kitu kitakachokulaki. Ninataka kusema nini? Nguvu ya ahadi ama ahadi ni kitu ambacho ni muhimu sana, na ninataka ujumbe huu umfikie rais wetu, ambapo cha kwanza nitawaambia wananchi wote kwamba yes, anaweza kuwa kuna mahali ameenda kando na mapenzi ya Mungu. Kitu cha kwanza, rais huyu aliingia kwa ajili ya Mungu, hakuingia kimakosa. Lakini hata kama ameingia kwa ajili ya Mungu, kuna mahali hata yeye anaweza kuwa pengine ameenda kando na mapenzi ya Mungu. Na akienda kando na mapenzi ya Mungu, haimaanishi kwamba akiweza rudi chini na arudie Mungu kwamba Mungu hawezi msikia. Mungu anaweza msikia. Na ninataka ni advise our president, nimwambie hivi: kiketi hichi ulipoingia kuna ahadi ulizotoa, na ahadi zile ndizo watu waliamini kwamba zitawatendekea. Ahadi ya kwanza ilikuwa kwamba maisha yatakuwa maisha ambayo si ya kung'ang'ana. Maisha si ya kung'ang'ana kwa mtu wa kawaida ni kumaanisha kukula na kukunywa, kuvaa, kulipa shule, mambo yale yote ambayo ni ya kawaida kwamba yanawezekana. Unaweza fanya mambo makuu, tunajua pengine una target kufanya mambo makuu katika nchi hii, lakini kubali ama ukatae, kabla haujatimiza kile ulichoahidi watu, na Mungu akakupa nafasi ile ili aone kama utatimiza kile kitu ambacho ulichoahidi, itakuwa ni kama umeenda kombo. Na kuna kitu nitasema, sababu ambayo ilifanya Mungu akupee nafasi ya kuingia katika kiti cha president, kitu cha kwanza ni dhabihu ulizotoa katika makanisa, ni dhabihu ulizotoa mbele za Mungu. Sitakudanganya nikwambie kwamba ilikataliwa. Hata wakati ulipokuwa ukiingia ama wakati ulikuwa haujachaguliwa, mimi nilijua 200% utapata kiti cha upresident kwa sababu dhabihu yako ilikuwa imemfikia Mungu. Na huyu huyu Mungu mwenye alikupea nafasi akafanya ukaingia. Jaribu sana pia kumheshimu na kuangalia mahali penye unaweza enda kombo. Sio wewe wa kwanza kuenda kombo kutoka katika uwepo wa Mungu, lakini nitakuomba wacha nikuwe nabii wako, na nitataka hata unitafute, kwa sababu naweza taka nikuongeleshe maneno mawili matatu, pengine nikikuelekeza na utii neno ambalo nitakwambia, Mungu anaweza kurudisha njia zako na zirudi kama vile vilivyokuwa mbeleni. Naweza kukuomba, watu wanauliza, naweza kukuhost mimi hata kwangu. Naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Usidharau, usinidharau, kwa sababu neno ambalo limewekwa ndani yangu linaweza kukuokoa na liokoe nchi nzima. Kwa hivyo ukiweza patana ama mtu yote anaweza patana na video hii, aambie President Angel Prophet Samuel the Second anasema anaweza taka muongee na yeye, anaweza taka kukuongelesha. Nyumba yangu Mungu amenibariki na nyumba ambayo inaweza kukuhost wewe na pengine watu wengine kama 100 ndani, kama tumekaa chini.
Although hata kama ingekuwa kidogo na ikuwe nyumba ambayo pengine sio mzuri, bado ungefaa utii, kwa sababu Mungu anafaa unamtii hata ukiwa kiongozi mkuu. Yeyote, kiongozi yeyote, hata nyakati za kitambo, aliyetii nabii wa Mungu hakuna aliyepotea. Na waliokaa kwa njia nzuri wakapenda watumishi wa Mungu bila kuwadharau, waliona makuu ya Mungu. Kuna watu kadhaa, hata Sauli yule ambao unasikia alirudi kunyang'anywa ufalme na Daudi, alikuwa tu amechaguliwa na ama alikuwa amewekelewa mikono tu na nabii wa Mungu, Nabii Samueli. Lakini alipoenda kombo na matakwa ya Mungu, yule yule mtumishi akamwahidi kwamba ufalme wako sasa umeisha na utahamishwa na utaenda mahali kwingine. Na hicho kitu kilitendeka kwa sababu huyu huyu nabii ambaye alimtabiria ama ambaye alimwagia mafuta Sauli, yule King Saul, yeye ndiye aliyemwagia Daudi mafuta. Na kubali ama ukatae, ufalme ulihama na ukaingia kwa nyumba ya Daudi ama nyumba ya Jesse. Sasa Mr. President, naweza tu kukuomba kwamba venye ulitii neno la Mungu tangu mwanzo, dhabihu yako ya kujitolea kwa kazi ya Mungu, watu wakakukashifu, yeye anatoa pesa mingi, anatoa wapi? Hiyo yote Mungu hakuwa anasikiza. Kile kitu Mungu aliangalia ni dhabihu uliyotoa mbele yake, na hakuna mtu angekushinda ukiwa umetenda kitendo kama kile ambacho ulikuwa umetenda. Na hata sasa kupotea, kuteleza, tunasema sio kuanguka. Tafuta Angel Prophet Samuel the Second, atakuelekeza, kwa sababu pia nitatafuta wale vijana, nitatafuta wale ambao wamekereka na nitawaongelesha. Na ukitii Mungu, yaweza kuwa mambo yako yatarudi. Wale walikuwa wanadhani utaisha uishe kabisa. Ukitii neno la Mungu na utii nabii Angel Prophet Samuel the Second, chenye atakuelekeza, mawaidha atakayokupea, ukiamini kwamba maneno ambayo anayokuambia ni maneno ya kutoka Mungu mbinguni, aliyengojea kuisha kwako ataongojea mpaka afike mwisho. Amen.
Amen.
Amen. Hema la maombi.
Amen.
Najua kuna watu wanadharau, lakini kuna mtu anaweza kosa kudharau. Huyu president asipodharau maneno yangu, ambapo mimi ni nabii mteule wa Mungu, ambapo niko target yangu ni kubariki wananchi hawa hawa ambao wewe unaongoza, pia Mungu anaweza nitumia na nikuelekeze. Na ukitii neno la Mungu, ukitii neno ambalo nitakuelekeza nalo, hakika maisha yako, maisha ya siasa, waliosema utaisha. By the way, hii ni majaribu, na wacha nikwambie Mr. President, kama haujapata huu ujumbe, vita ambavyo unavyopigana navyo kwa sasa sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Na kwa nini vitakuwa vita vya kiroho? Kwa sababu haukuingia katika hichi kiketi kwa njia ya kimwili, uliingia kwa njia ya kiroho. Kwa hivyo hivi ni vita vya kiroho, na wewe pia utavishinda kwa njia ya kiroho, sio kwa njia ya kutumia nguvu yeyote, sio kwa njia ya kusema jambo lolote na kuaffect hao watu, lakini utalitumia kwa njia ya kiroho. Na ya kwanza ni ya kukutana na mteule wa Mungu, nikuelekeze. Ukitii, hakuna neno lako hata moja litapotea, hakuna focus yako ama mipango yako yote ambayo itapotelea, kwa sababu nikisha kuelekeza kulingana penye Mungu atanielekeza nikuambie, kubali au ukatae, haya majaribu ambayo yamekuja kwa maisha yako yatakuondokea. Mimi nimewahi pitia majaribu mazito na nilifaulu, kwa sababu wakati uko kwa majaribu kuna njia ya kutoka, lakini inategemea na wewe pia unaitanishwaje na Mungu, unapelekanaje na Mungu. Ninajua wewe ni mtu wa kutii, ninajua hata video hii ukipatana nayo hauwezi ignore. Niko Eldoret, niko Eldoret katika mji wa Langas. Utakapopata communication hii ama ujumbe huu, tafuta communication hata namba yangu naweza kukupea ukitaka kupiga, ama mwenye anataka kukuelekeza mpaka ikufikie. Namba yangu ni 0728 016 700, 0728 016 700. Ukianza fuatilia utii neno la Mungu, sitaogopa kukuelekeza. Wale waliosema kwamba utaisha sio wa Mungu, lakini na wewe pia ni vizuri kutii Mungu. Kama kuna jambo uliwaambia, kama ilikuwa ni ahadi, lazima uitimize. Afadhali ukose kufanya mambo makubwa ambayo wewe unataka kuyafanya yaonekane, lakini hawa watu wakuwe na maisha mazuri ambayo wanaenjoy. Sijui kama mnakumbuka, kuna wakati ilifika watu wakaanza kuenjoy ama kusema hata wakati wa Moi ulikuwa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu hata kama hakufanya maendeleo mengi, kulikuwa na ile kukula na kukunywa haikukuwa ngumu. Maisha kuendelea na kukuwa na maisha mazuri haikukuwa ngumu. Lakini unaweza fanya mambo makubwa, lakini wale watu ambao unawafanyia yale mambo makubwa wawache kuyaona ama wakose kuyaona. Na hii jaribu ambalo limekukujia litatoka tu kwa njia ya kutii neno la Mungu, ya kutokudharau nabii wa Mungu. Sauli alipotumwa na akaambiwa kwamba amalize vitu alizokuwa ameambiwa amalize, kwa sababu Mungu alikuwa amekasirishwa na mfalme fulani, akaambiwa aende amalize kila kitu katika mji ule. Na ujumbe ulitoka kwa nabii huyu huyu Samueli, na akaambia yule mfalme, enda umalize kila kitu katika ile nchi, mpaka mfalme wa huko umalize, ng'ombe na nini yote maliza. Lakini alipoenda akakosa kusikiza neno alilokuwa ameambiwa na nabii wa Mungu kwamba amalize kila kitu. Alipoenda akaona kuna ng'ombe mnono, akaiweka kando, hakuimaliza. Alipoona mfalme wa huko venye anafanana, akasema wacha nikufebe huyu, sitakumaliza. Mungu akakasirika, akamnyang'anya ufalme wake. Na hapo ndipo uadui wa Sauli ama Saul ilikuja na ikawa ufalme wake amenyang'anywa. Na alinyang'anywa na nabii. Panacheza na nabii, usicheze na nabii. Wale watu ambao wanasema kwanza, siku hizi nasikia kuna mpaka matusi nabii, wacha. Kwa sababu hata ukisema kuna wale wa uongo, sio wote, kuna wenye wameitwa na Mungu. Nimekumbuka nimekuwa nikiombea sana Kenya na nitaanza sasa kuendelea, kwa sababu nimeona tukinyamaza Kenya inaanza kwenda kombo, mambo inaanza kuharibika. Tunashikilia ufalme tukiwa mpaka tumenyamaza, mpaka hata president hatujui, lakini tunashikilia ufalme. Tukinyamaza hivi waweza pata mambo inaharibika. Na kwa sababu aliingia hapo kwa uwepo, na kwa sababu aliingia hapo kwa sababu ya Mungu, dhabihu alizotoa na watu wakamchukia sana zilimfanya, mimi nilijua hatashindika, kwa sababu Mungu anaangalia dhabihu. Alinyenyekea, na hata sasa endelea kunyenyekea. Hawa watu bado wanaweza kukusikiza ukiweza kuwa umenyenyekea mbele za Mungu, sio mbele yao, lakini mbele za Mungu. Then kuanza kufanya mambo ambayo wanataka. Kama wanataka warahisishe maisha, wachana na hiyo maendeleo mengine yote, tengeneza maisha ikuwe sawa na mambo itakuwa sawa. Lakini kuna mengi sana ambayo nataka tukutane tuongee zaidi, na usidharau. Hata kama haujaiona Angel Prophet Samuel the Second, hii video ikikufikia, jua kwamba kuna kitu kiko ndani yangu ambacho kinaweza kukuokoa wewe pamoja na ufalme wako ukiamini. Ambao walitii hawakuwahi potea. Kuna siku moja mfalme mmoja akiwa na vita vikali sana, akaamua kukimbia kwa mtumishi wa Mungu. Akaambia mtumishi wa Mungu, ninataka kwenda katika vita, lakini nashindwa kama nitashinda vita hivi. Yule mtumishi akampea tu kibarua rahisi, akamwambia fanya hivi. Na yule mtumishi wa Mungu kwanza kuharibu sana yule nabii, alikuwa mgonjwa, lakini kwa sababu nabii hata akiwa mgonjwa, maneno ya kinywa chake yako na nguvu sana. Akaambia yule mfalme, naomba uende katika dirisha, urushe mishale, urushe mishale kupitia dirisha. Yule mfalme akaenda na akaanza kurusha zile mishale, lakini akarusha mishale mitatu tu. Aliporudi kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, nimefanya vile. Akamuuliza, umerusha mishale mingapi? Akamuuliza, mwambia, nimerusha mishale mitatu. Mtumishi wa Mungu hakufurahia kwa sababu alidhania kile kitu ambacho aliambia huyu mfalme atakifanya kwa bidii, lakini kumbe aliona tu ni kama ni jokes. Alirusha mishale kwa mara tatu tu, naye mtumishi akamwambia, umefanya jambo ambalo ni mbaya zaidi.
Kwa sababu kama ungerusha mara mingi, mara hata 8, 9, 10, vita zenye unaenda kupigana ungezishinda kwa hizo mara. Lakini sasa ni umerusha mara tatu tu, kubali ama ukatae, vita utashinda tu tatu, hizo zingine utanyoroshwa kunyoroshwa, utagongwa kugongwa. Na ni mtumishi wa Mungu, hawa tu wenye unadharau, hawa tu wenye unaonaga maneno yao haina maana. Na ni ukweli, yule mfalme alipoenda vita tatu peke yake ndizo akashinda, zingine zote akawa ameteketezwa ama amefinyiliwa kabisa. Kwa hivyo nitaomba president yeyote ambaye ameshikilia kiketi ama yeyote atakayeshika kiketi, heshimu watumishi wa Mungu na utaenda mbali. Heshimu wateule wa Mungu na Mungu atakutenda mambo makuu, kwa sababu kiongozi yeyote, president ama mfalme yeyote ambaye amewahi tii hata katika maandiko haya, hakuna aliyewahi potea, hakuna ambaye aliyewahi angamia, bali alisimama imara. Na yeyote aliye gairi ama kudharau mtumishi wa Mungu, maneno yake iliharibika. Kwa hivyo mimi nitasema tu kwamba vijana wote ambao tuko Kenya tunajua kweli venye mlisema maisha mlivyotarajia sio venye imewekwa. Ahadi mliopewa ni kweli, mnasema haikutimizwa. Lakini wacha tuangalie huyu kiongozi, kama atatii yule Mungu aliyemweka pale, kama atatii yule Mungu na anyenyekee mbele zake, ninajua kuna uwezekano mkubwa bado kuna mahali itafika mseme sasa, Mr. President, umeanza kutupendeza. Na yule ambaye alikuwa amesema ataisha, pengine itakuwa tena kwake ni aibu, kwa sababu akinyenyekea mbele za Mungu, hata Nebukadneza aliponyenyekea, hata kama alikuwa amefanya dhambi iliyofanya aende akulishwe nyasi miaka 7. Hebu imagine, president, mfalme mzima akaenda kichakani akakula nyasi miaka 7 na nusu. Lakini alipomrudia Mungu akaona kweli kabisa alikuwa amekosa, na Mungu alikuwa anataka tu kumwonyesha kwamba anaweza kukushusha akitaka. Yule mfalme, kubali ama ukatae, baada ya kutoka kukula nyasi alirudi tena na akakuwa president ama akakuwa mfalme tena na akaendelea kutawala. Hiyo inamaanisha unaweza kosea, lakini pia ukikaa vizuri na unyenyekee mbele za Mungu, Mungu anaweza kukurudisha kwa ile hali ambayo watu walikuwa wanadhania haitawahi wezekana tena. Hakuna mtu angedhania Nebukadneza kwamba atarudi kuwa mfalme siku nyingine. Hebu imagine kukula nyasi miaka 7 na nusu na bado akarudi katika ufalme wake pale Babiloni. Nataka uone ukuu wa Mungu. Mungu anamaanishaje? Anaweza kukushusha na pia bado anaweza kukuinua. Kwa hivyo kiongozi yeyote, wacheni tutiingi neno la Mungu. Na ukisikia neno la kinabii limeongea mahali kama lenye limeongea kwamba nataka tukuwe na mkutano na wewe hapa Eldoret, njoo penda huyo Mungu na umwamini, na kwa sababu alikuwezesha ukafika katika kiketi kikubwa, usidharau wale wanajeshi wake ama wale wateule ambao wamechagua duniani kwa ajili ya kazi ya ufalme wake, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunawakilisha mbinguni. Kuna neno naweza kukuambia lenye hata ukienda kwa advisor wote duniani hautalipata. Kuna mwelekezo ambao naweza kukuelekeza, ukiufuata ufaulu, ukikataa uangamie. Amen. Kwa hivyo siku ya leo ninaongea kuhusu ahadi. Ahadi ni kitu ambacho tunafaa tukitilie maanani sana. Hiyo nimeiongea na nimetaka iende kila pahali duniani, yeyote atakayekutana na video hii. Nitaomba ombi la kuombea nchi hii na nitaendelea kuombea wale ambao wanaamini baraka kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Sijui kama video yako zimekatika, mimi niendelee. Tumeenda dakika kama ngapi? 24. Imebakisha dakika 3 peke yake. Kwa hivyo bila kutupa wakati, nataka tuinuke juu niombee nchi, na Angel Prophet Samuel the Second atakuja mpaka pale ambapo upo, na ukipatana na video hii share, mwambie watu kuna Angel Prophet ambaye amekuja kubariki watu duniani. Angel Prophet Samuel the Second, mission yangu ni kuwabariki, na yeyote atakayetii neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu ataona makuu katika maisha yake. Tuinuke juu kwa miguu yetu, kwa sababu tuko na dakika chache zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako kwa ajili ya nchi hii.
Ni asante kwa sababu utatenda makuu na utaleta amani. Ulikuwa Jehova umetia neno hilo ndani yangu la kujaribu kuombea nchi ipate amani, lakini saa zingine shetani hakosi nafasi ya kuingia katika kuleta majaribu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye majaribu. Mfalme wa ajabu, ninaombea kiongozi wetu wa juu zaidi, President, upate kumpa hekima na kumkumbusha ulimpa nafasi ya kuingia katika kiti ambacho anatawala. Fanya moyo wake ukuwe moyo wa kunyenyekea mbele ya wateule na mbele ya nabii wako. Yeyote ambaye atakayemwambia neno ambalo linatokana na wewe asikose kusikiza, bali alitii. Kwa ajili akitii neno lako utamtendea mambo makuu. Wewe Mungu ambaye umenituma kubariki watu wako, ninaomba baraka kwa Wakenya wote ambao wanapitia maisha magumu. Yeyote atakayeamini ombi hili ambalo ninaliomba dakika hii, uliniambia yeyote atakayeamini neno lako kutoka ndani yangu atafanikiwa na maisha yake itabadilika. Kama alikuwa anataka kuwa milionea atakuwa. Jehova, ninaomba kwa ajili ya yeyote atakayeamini ombi hili katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu niliambia nifunge mapepo kupitia kamba hii, ninafunga mapepo ya kimasikini ambayo inaweza kuwa ikihangaisha watu wako ambao wataliamini neno lako, wenye wako katika mitandao na wenye wako kanisani. Ninafunga pepo wa umasikini katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga pepo ya umasikini ambayo inaendelea kuhangaisha watu wako hapa Kenya. Yeyote atakayeamini neno lako kupitia Angel Prophet Samuel the Second, nimefunga kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu ninafunga mapepo zote za umasikini ambazo zimehangaisha watu wako ambao wataliamini neno lako kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Nimefunga hizo mapepo katika jina la Yesu Kristo, nimeomba pia nimeamini. Amen and amen. Dakika zetu zimeisha, imefika 27, imekatika bado. Kwa hivyo neno ambalo nitasema ni kwamba hii kamba ni ya kufunga mapepo.